Kwenye kitabu cha Dola Kongwe ya Zanzibar kilichoandikwa na Bwana Hussein Bashir Abdalla, ndani yake ameeleza kuhusu historia ya eneo ya Ikulu ya Magogoni. Ndani ya historia hiyo kuna historia ya eneo la Kisutu na umaarufu wake. Kwenye kitabu hicho ndani ya kurasa zake hasa kwenye eneo la kurasa ya 107, 108 anaeleza kuhusu namna ambavyo watu waliokuwa maarufu katika eneo la Ikulu ya Magogoni walivyohamishwa kutoka pale kuja katika eneo la Kisutu. Ilikuwaje? Ni hivi. Watu ambao walikuwa maarufu katika eneo hili ikiwa pamoja na Bwana Jumbe Tambaza, wao walikuwa wanafanya kazi kubwa ya kueneza dini ya Uislamu pamoja na maadili au utamaduni wa Kiislamu. Ukumbuke kipindi hiko kilikuwa ni kipindi cha utawala wa Mwarabu au unaweza kusema tawala za kisultani ambazo ngome yake kubwa ilikuwa ni kutoka huko visiwani Zanzibar. Sasa walipokuja wakoloni wa Kijerumani, wao wakawa wameleta dini ya Ukristo, walikuwa wamekuja na wamisionari. Kwa hiyo wale walipofika wakawa wameamua kusambaratisha lile eneo. Waliamua kusambaratisha kwa sababu Bwana Jumbe na mwenzake kwenye ngome yao tu pale Ikulu Magogoni walijenga misikiti takriban 40 kwa kutoa maeneo yao wao. Kwa hiyo hapo unaweza ukadhani au ukafikiri namna ambavyo ngome yao ilikuwa kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo walipokuja Wajerumani kusambaratisha ngome yao pale, wakawa wameondoka, na eneo la kwanza kabisa kuanza kufika ilikuwa ni eneo la Kisutu. Global TV Online, mimi ni Kisa Daniel. Leo nimefika hapa katika eneo la Kisutu ambapo limejengwa soko la kisasa kabisa, soko ambalo muonekano wake ni kama ambavyo unaliona. Nitakuonesha namna ambavyo mgawanyo wa soko hili ulivyo, wafanyabiashara wanakaaje, lakini pia kazi zao wanazifanyaje ili kuhakikisha wanaujenga uchumi wa Tanzania. Umaarufu wa eneo la Kisutu ulianzia kwenye historia hiyo. Ungana nami nyuma ya kamera yupo Robert Asgard, nitakuonesha maeneo mbalimbali. Nikianza kufafanulia katika eneo hili ambalo unaliona, ukiingia tu katika lango hili, viongozi wa soko hili wameweka mgawanyo mzuri kabisa ili kurahisishia wewe Mtanzania ukija katika soko hili kuelewa wapi unapata kitu gani. Ground floor hapa wameweka nafaka na mbegu. Ukifika hapa utakutana na vitu mbalimbali, utakutana na maharage, mchele, karanga, nafaka zote unazipata katika eneo hili ground floor. Lakini pia wameweka mgawanyo wa vitu vingine vikavu. Hapa pia utapata mayai ya aina zote. Kuna mayai ya kisasa, mayai ya kienyeji pamoja na vitu vingine vingi. Nikujuze kwamba ujenzi wa soko hili umegharimu takriban shilingi bilioni 13.4 kuhakikisha kwamba wafanyabiashara hao wa Kitanzania wanafanya biashara zao katika eneo zuri pasipo kubugudhiwa. Na hapa nakuambia hivi kwa sababu soko hili kwa sasa linaweza kuchukua wafanyabiashara 1500. Mtaalamu mwenyeji wangu ameniambia zaidi ya wafanyabiashara 1000 tayari wameshaingia katika soko hili na wanaendelea kufanya biashara zao. Sasa hapa ground floor, licha ya kwamba kuna eneo zuri lililopangiliwa vizuri ambalo wafanyabiashara wanafanya kazi, pia kuna ofisi za utawala ambazo nazo ziko katika eneo hili. Kitu cha pekee tu katika ofisi hii ya utawala ni kwamba kuhakikisha ulinzi umeimarishwa katika eneo hili, wameweka kamera maalum kabisa ambazo hizi kazi yake ni kukuonesha au mtu anaye control kujua katika kila floor kuna kitu gani kinaendelea. Tukisema soko la kisasa la Kisutu, basi uelewe kwa maana gani tunasema soko hili ni la kisasa. Kumaliza kuonesha yale yaliyomo katika eneo hili la ground floor katika soko hili la Kisutu. Sasa tunaelekea sehemu nyingine. Hapa tulipofika ni mezzanine. Kazi kubwa wanayofanya hapa wafanyabiashara ni kuuza mboga mboga. Utaona kuna mboga mboga na matunda katika eneo hili. Kama ambavyo unaona, ukifika hapa katika soko la Kisutu basi unaelekezwa fika mezzanine ili ununue mboga mboga pamoja na matunda. Lakini pia katika floor hii kuna kitu kingine ambacho kinapatikana, ni eneo maalum kwa ajili ya ndugu zetu wa chakula, mama ntilie. Kama ambavyo unafahamu, mama ntilie ni watu muhimu katika kila eneo kwa sababu chakula au kile ambacho wanakiuza kinahitajika na mtu yoyote kila siku. Kwa hiyo katika floor hii ndio sehemu ambayo utakutana na mama ntilie nao wakiendelea na kazi yao. Lakini jambo zuri nililoambiwa kwamba kuna Baadhi ya wafanyabiashara ambao walikuwa pembezoni mwa barabara, kama ambavyo unafahamu sasa hivi jiji la Dar es Salaam linapangwa vizuri na wafanyabiashara wanapangwa vizuri. Kwa hiyo miongoni mwa wale waliopangwa katika mpango huu wa upangaji wa jiji la Dar es Salaam ni pamoja na mama ntilie. Kwa hiyo katika soko hili pia kuna mama ntilie wengi ambao wamechukuliwa na wamewekwa katika eneo zuri na salama kabisa la kufanyia biashara. Jambo zuri katika soko hili ni uchaguzi wako wewe binafsi, unataka kupanda ngazi au unataka kutumia lifti, na hii ni moja kati ya sifa za upekee ambazo zinaifanya lifti hii ioneshe au nini soko hili lioneshe utofauti. Mimi nitatumia usafiri wa lifti muda huu kuelekea floor nyingine huko juu kuendelea kukuonesha mambo mazuri ambayo yanapatikana katika soko hili la Kisutu. Lakini kwenye lifti kuna lifti ya abiria, lakini pia kuna lifti maalum kabisa ya mizigo. Bila shaka na wewe ulijiuliza kuhusu wingi wa watu, lakini wafanyabiashara wana mizigo, wenye viazi, wenye vitu vingine vingi vingi, wanapandishaje mizigo yao? Kwa hiyo kuna lifti maalum kabisa ambayo yenyewe inapandisha mizigo, na hii lifti maalum imeandikwa pale lifti ya abiria. Baada ya mezzanine, floor inayofuata hapa utakutana na mizani ya aina tofauti tofauti, mizani ya dukani. Kwa hiyo unaweza ukafika hapa kununua vifaa mbalimbali, lakini vile vifaa saidizi kama vile vichoteo vya unga, mchele, sukari, vyote vinapatikana katika floor hii. Lakini pia vyerehani, unaweza ukafika hapa ukajipatia cherehani na vifaa vingine vingi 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 vya chuma, mashine maalum za kukunia nazi na zenyewe ziko hapa, pamoja na vitu vingine vingi. Hii ni floor ya tatu, wenyeji wanaita F3. Hapa utakutana na pembejeo za kilimo pamoja na viuatilifu. Kwa wale ambao wanahitaji mbegu, wanahitaji madawa ya mimea, wanaohitaji madawa ya mifugo, katika floor hii ndio mahali pekee ambapo utakutana na dawa hizo. Kama ambavyo unaona, uzuri ni kwamba wao wamebrand, kila mtu kwenye ofisi yake ameandika anauza dawa ya nini. Utaona kwa mfano huyu yeye anauza dawa maalum kwa ajili ya mboga mboga, kwa ajili ya matunda, mapapai, matango, matikiti pamoja na vitu mbalimbali hapa viko, ameviainisha dawa ambazo anaziuza. Na upande huu mwingine kuna mbegu nzuri za mahindi pamoja na dawa au mbegu na viuatilifu vya kitunguu na vitu vingine mbalimbali utavikuta hapa. Ukija na usafiri wako katika soko la Kisutu, hutakiwi kuhangaika kuhusu sehemu ya kupark gari yako. Ground floor chini yake kuna eneo linaitwa basement. Basement hapa ni sehemu maalum kwa ajili ya parking ya usafiri wako, bajaji, gari yako, vyote vinapakiwa hapa. Kwa hiyo hutakiwi tena kuwa na uoga kwamba labda vitu vyako usalama wake ni mdogo, hasa chombo chako cha usafiri au chombo chako hicho cha usafiri, kujiuliza upark sehemu gani, upaki ng'ambo gani. Kwa hiyo ukija hapa, jambo jingine zuri na la kipekee kuhusu soko hili ni eneo zuri kabisa lenye usalama mkubwa ambalo ni eneo la maegesho ya magari, bajaji na vyombo mbalimbali vya usafiri. Bila shaka hii leo umefahamu mengi kuhusu soko hili la Kisutu, na huu ndio muonekano wake kwa nje. Sisi tumekuonesha yale yote ambayo yanafanyika ndani ya soko hili, na hii ni kazi kubwa kabisa inayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha wafanyabiashara wanapata maeneo mazuri ya kufanyia biashara zao, pamoja na kuwatengenezea mazingira hayo bora, lakini pia wanaendelea kuwajali kuhakikisha kwamba na wao wanatoa mchango wao katika ujenzi wa taifa. Kama ambavyo nafahamu, soko hili lilizinduliwa rasmi mnamo Februari mwaka 2021 na hayati Daktari John Pombe Magufuli, na sasa hivi kazi nzuri kabisa inaendelezwa vyema na Rais Samia Suluhu Hassan kwa wafanyabiashara hawa ambao wako ndani ya soko hili la Kisutu. Mimi ni Kisa Daniel, nyuma ya kamera yuko Robert Asgard. Huu ni mradi wa soko la kisasa la Kisutu. Tukutane katika mradi mwingine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.